Yes, mtazamaji, mbele yako yuko Banana Zorro na leo kama tunavyojua ilikuwa ni Bongo Flava Honor. Hongera sana kwanza kwa kile ambacho umekwenda ukiachieve siku ya leo.
Asante sana, God is good man.
Yeah, pengine tuambie sasa hatimaye miaka ambayo inasadikika ambayo umeitimiza katika Bongo Flava. Ni kipi ambacho cha kuambia Watanzania wale ambao pengine wanakutazama wakati huu kwa hiki ambacho umekitimiza, lakini pia namna ambavyo watu wamekusupport?
Kwanza ni baraka kubwa sana, baraka kubwa sana kuona mashabiki wame show up kwa wingi, watu wameenjoy, nyimbo nyingi tumewapigia, watu wamefurahi, ni jambo zuri na baraka kubwa sana. Yeah.
Hivi huwa unatumia energy gani hususan unapokuwa jukwaani kutumia ile voice kupush kitu kufika kwa wafuasi wako?
Ni mapenzi ya kitu ninachokifanya, love. Yeah. Love of what I'm doing.
Yeah.
Napenda sana kitu ninachokifanya, kwa that's why ni kitu ambacho hicho ni kitu ambacho kinanisukuma kufanya vizuri.
Mashabiki wanajiuliza Burna Boy na anapoanza kufanya Banana
Hi, I'm not Burna Boy, I'm Banana Zorro.
Banana Zorro, yes.
Zone anapoanza kufanya show huwa anaandaa energy ya kutosha kutokana na pumzi yake?
Of course, ni lazima uwe na energy, lazima kwa sababu unapenda kitu unachokifanya, of course, kila kitu kina maandalizi. Hii kitu ni physique zaidi. Yeah.
Banana Zorro, mimi nimekufuatilia nikiwa toka zamani tuseme hivyo.
Tokea unazaliwa.
Ya toka nazaliwa niseme hivyo mpaka saizi.
Yeah.
Unadhani kitu gani ambacho kimekufanya Banana Zorro mpaka leo tunamuona akiwa bado ana trend na bado yuko juu, kwa sababu hata wasanii wengine wana appreciate kile ambacho unakifanya mpaka saizi?
Unajua kitu kizuri ni kwamba cha kwanza na enjoy kitu ninachokifanya na nakipenda. Umenisema bana. Kuna ups and downs, kuna kuanguka na kunyanyuka na kupambana na kitu unachokipenda. Kwa hiyo yayo ya kuanguka na kunyanyuka ni mambo ya kawaida kabisa.
Ya, sasa kuhusiana na bendi yako na kwa sababu una bendi, tutegemee sasa ukiendelea kusajili na kusapoti ama wale ulionao tayari wanatosha na tuone ni hao hao tu kama ambavyo
Yeah. Kauli moja tu, muziki ya muziki continue.
Acha basi tusiondoke sasa, bado tuna mengi ya kuzungumza.
No, machache mambo tumalize. Yeah.
Okay. Tuko haraka haraka kumalizia. Wasanii ambao tuliona uliwanyanyua, kwa mfano Young Killer, mimi ni shuhuda mmoja ambaye naona ulichukua chorus pale kwenye ngoma yake. Mkafanya vizuri ile ngoma. Baada ya pale sikuona kama Banana Zorro alikuja tena na kusema ngoja hawa vijana wengine ambao wanakuja kuja kwa sasa hatuende nao magoma.
No, tumefanya wenyewe, tumefanya nyimbo nyingi tena nyingine na watu wengi sana.
Kipi ambacho nawaambia?
Unajua kufanya nyimbo na mtu sio kwa sababu ni jambo unapenda kulifanya na kila mtu. Inatokea feeling, studio, jam session and all that. It happens. So maana kila siku tamka na kufanya jamani.